Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku Zamalek akikaribishwa na Ceramica Cleopatra ya huko huko nchini Misri. Na katika msimamo wa ligi kuu nchini Misri, Zamalek anashika nafasi ya tatu huku Ceramica Cleopatra yeye anashika nafasi ya sita akiwa na alama 8, huku Zamalek akiwa ameshika nafasi ya tatu akiwa na alama 10. Michezo ya wote inafanana ni mitano mitano, na hawa wameweza kukutana mara mbili pekee katika ligi toka ianze na kutoka upande daraja. Kwa hiyo mara zote hizo Zamalek aliweza kumfunga Ceramica Cleopatra kwa idadi ya magoli 2-1, 2-2, 1, 2-1. Kwa hiyo na mechi ya mwisho ya Zamalek yeye aliweza kutoa sare na National Bank, na Cleopatra yeye katika mechi ya mwisho ameweza kufungwa na Pharco FC huko huko nchini Misri katika ligi hii. Kwa hiyo katika huu ndo msimamo na jinsi ambavyo walivyoweza kukutana mara mbili pekee ndio wameweza kukutana, na mara zote hizo Zamalek yeye anamfunga. Na hapa Zamalek wameweza kutangaza kikosi chao ambacho kitachoanza siku ya leo. Tukianza golini anasimama Hawad, namba 3 ni Hamdi, namba 4 ni Ala Abdel Shafi, 5 6 ni Azima Himam, 7 ni Tarik Hamed, 8 ni Ismail Gada, 9 ni Fais, 10 ni Aziz, 9 ni Azizo, 10 ni Mustafa Fath na 11 ni Omar El Said. Na wachezaji wa akiba yuko Abdul Gabar, yuko Goma, yuko El Toris, yuko Abdul Aziz, yuko Imam, yuko Najim na El Jazeera. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Zamalek ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Sierra Cleopatra ya nchini Misri. Kwa hiyo tutakuleta update nzima ya mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa tunakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.